La tasali rajula fima daraba imra'ata, usithubutu hata siku moja kumuuliza mme kwa nini umpiga mke wako, haujui huenda usiku kule mambo yalikuwa ni magumu, ndio maana akampiga. Na hiyo inatokea mara nyingi, akimnyima usiku anafanya kuwa anazuazua visa visa pale mwanaume. Ukichunguza hii aya ambayo Allah tabaraka taala ameruhusu kuwapiga wanawake, utakutana kuna wanawake sampuli mbili. Wanawake wamegawanyika sampuli mbili. Allah akasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Wako wale wanawake ni wema, wanyenyekevu, wanawatii waume zao hata wakiwa hawapo, wanawahifadhi waume zao kwenye mali zao na kwenye mwili wao. Kuna wale wanawake ni balaa, maanake ukiemea stoki unajua kama itafanya mwezi mzima, siku mbili imekuisha. Niaje stoki sasa, unataka ni ile mimi mamangu analala njaa, ndugu zangu wanalala njaa, nimekuoa wewe nikamwona mama yako na ndugu zako. Mpaka watu wengine wanasema sasa komesha ni kuoa wanawake wa milimani, ndio wataleta wakina shangazi, wakina mama mdogo, hawataleta. Kuna wanawake ambao ni saliha qanita hafidha lilghaib, wacha Mungu, au si haki kwako kuwapiga ndugu. Unampiga mwanamke mcha Mungu, shekh, ukisema tu kidogo ameshakutii. Mwanamke mcha Mungu mnyenyekevu anakutii, unapiga? Hapana, wewe ni ukorofi sasa, unakuwa ni ukorofi. Hizi habari nishazisikia shekh. Mtu anampiga mke wake, unamuuliza kwa nini umempiga? Kwa nini umempiga? Eti anaenda kusoma msikitini, ndio unampigia. Kwa nini umempiga? Hakuweka chumvi vyakula, ndio unampigia. Kwa nini unampiga? Yuko nasikia madarasa kila saa, nasikia madarasa, ndio unampigia. Huyu mwanamke ni mwema, usimpigie hivyo. Mwambie tu bwana, unaweza kusikia darasa lakini mume wako na yeye ana haki. Unamkumbusha huyu ni mwema. Kwa hiyo ni kundi la kwanza. Kundi la kwanza lisipigwi, la wanawake wema wenye kukutiini. Na kundi la pili, walati takhafuna nushuzahuna, wale wanawake ambao mnaogopa ugomvi wao, hawakutiini. Hao ndo baada ya kuwanasihi sana, baada ya kuwahama, unaweza ukampiga kipigo ambacho tumekisifia. Mtume akajigamba akasema yeye apigi wanawake. Mtu akasema kwa sababu wakeze mtume wote sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wema, walikuwa ni ile kundi la kwanza, ndio maana mtume akajigamba hawapigi. Lakini uje kuona wanawake wetu wa digital, hawa wanawake wa hizi karne hizi, wanawake wa TV, tunakwambia unajua kama mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye hata kuna siku moja leo kutokea na mwanamke mgomvi, katokewa na mwanamke mgomvi bintul Jun. Walimleta mwanamke wakamwambia mtume, yule mwanamke mzuri tumemleta. Mtume akaja kwa yule mwanamke akamwambia, jipe nafsi yako kwangu, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo ni hasa kwake yeye, anaweza kumuoa mwanamke bila wali. Akamwambia jinipe. Ule mwanamke akasema, hivi kweli malkia anaweza kujitoa kwa wewe asuka tasigana vile mbeba mizigo? Sikia sana maneno makali kama hayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akataka ameshika kwenye kifua muombe dua, akamwambia mtume, a'udhu billahi mink, namuomba Allah anikinge na wewe. Mtume akamwambia alhiqi bi ahliki, nenda kwenu, nenda nenda. Akafika nampa kitoka ujumba. Mtume akumpiga, usi mgomvi. Leo mwanamke akuite tu neno lidogo kuliko ile alimuita mtume sallallahu alaihi wasallam. Hospitali zote zitashindwa kumtibu kwa jinsi damu zitakuwa zinamtiririka. Atakushtuka kofi na kifuti na kichwa konongo, خلاص. Nakutana mwanamke, mtu alimpiga mke wake mpaka akataka kuua. Namuuliza nakwambia, anaita mimi mjusi. Mimi ni mjusi mimi. Ah, unasirika nini?